Na katika makala ya Kona ya Afya hii leo tunaangazia shinikizo la damu, ukipenda high blood pressure, ambapo wataalamu wanasema takwimu zinaonyesha kuwa wanaume na vijana wameonekana kuwa katika hatari zaidi ya kupata ugonjwa huo ambao hudhihirika katika afya ya damu, kama anavyoarifu Lois Wangoi.
Ugonjwa wa shinikizo la damu almaarufu high blood pressure sio ugonjwa mgeni kwa Wakenya wengi, ila wataalamu wa afya wanasema kuna hofu kwamba idadi ya wanaougua shinikizo la damu wanaendelea kuongezeka.
Shida ya lishe na pia jinsi au lifestyles za watu ambavyo zimekuwa, na pia kiwango cha activity au kule kukua active kimepungua. Na
Takwimu kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya wanaojipata na shinikizo la damu ni wanaume ikilinganishwa na wanawake. Je, ni yapi yanayochangia hili?
wanawake kwa sababu ya muundo wa miili yao, kunazo zile female hormones ambazo zinawasaidia wao kuwalinda kadri dhidi ya magonjwa kama haya ya shinikizo la damu. Kwa hivyo utapata wanaume wengi hawawi wepesi wa kuenda kwenye hospitali wakati hawajihisi vizuri.
Aidha, tahadhari imetolewa kwa vijana walio na umri wa miaka 18 hadi 27, kwani wengi wao sasa wanapata shinikizo la damu wakiwa bado barobaro.
Utumizi wa mihadarati na pia utumizi wa vileo, uraibu mwingine kama vile mambo mapya ya mamboleo kama utumizi wa shisha na mambo kama yale, junk foods ambazo zinapendwa sana na vijana.
Ugonjwa wa shinikizo la damu hutibiwa kwa kutumia tembe kila siku pamoja na tiba isiyo ya dawa, kwa mfano chakula kisichokuwa na viwango vya juu vya sukari, chumvi na mafuta ya kupikia, kufanya mazoezi, kupunguza mawazo pamoja na kususia vileo.
Kikubwa, huu ni ugonjwa ambao mtu anapopatikana nao ataishi nao kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni ugonjwa ambao lengo na dhumuni ya matibabu ni kuudhibiti.
Ikiwa ugonjwa wa shinikizo la damu utakosa kudhibitiwa vilivyo, mgonjwa huenda akapata matatizo ya figo, moyo au ubongo na hata kifo. Lois Wangoi, NTV, katika kaunti ya Uasin Gishu.